Mr. Speaker, asante sana. Unajua Mr. Speaker, hii Kenya kuna vitu zinafanyika, sisi tunakasirika. Sisi kama raia tunakasirika. Ruto ameiba Weston Hotel, azungumuzi, na amejenga huko nyumba kubwa. Hiyo hoteli inaingiza pesa mingi. Ruto ameiba Lang'ata Primary, imeshikana na hiyo Weston Hotel, azungumuzi kwa hizo vitu. Lakini zile mashamba watu wameng'ang'ana, mtu amefanya kwa government ama amefanya kazi tu akajikakamua akanunua, amejenga nyumba mzuri. Ruto hataki kuona nyumba mzuri hii Kenya, anataka tu kuona mabati na zile nyumba fake fake. Lakini akiona magorofa, mtu mmoja ako na gorofa, tingatinga direct. Mimi nataka niambie Ruto, kama yeye kweli anadili na watu ambao wamepora mashamba, aanze na hiyo Weston Hotel, abomoe iende chini, aende Lang'ata Primary arudishe hiyo shamba, ndio tujue ya kwamba Ruto ako serious na ile kitu anafanya. Lakini hizi vitu bwana Spika, Ruto anatufanyia, na yeye akiwa na campaign alisema, mimi nikiingia kwa ofisi hakuna mtu atatoka huko ati ametoka kazi anakutana na sufuria na brangeti na kitanda. Ni watu wangapi walikutana Mavoko na sufuria na vitanda? Ni watu wangapi? Leo hii tunasikia huko sijui shamba ya Kirima ati wamepeana notice kuanzia Januari watu wakuwa wametoka. Nataka niambie wale watu wanakaa kwa hiyo shamba, tutawatetea, lakini mlete majani kwa hii bunge, kwa sababu Ruto anaogopa hii bunge mbaya sana. Sisi hatuwezi kufanyanga kazi ya kupaka umbwa rangi, na nyinyi wenyewe ndio mmetuambia mko hatarini. Kwa hivyo Mr. Speaker, wale watu tuko na mandugu zetu pale, Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, kuna kabila, kila kabila imenunua hapo shamba, hadi Mkale aka hapo ndani. Lakini mimi nimeshagundua ya kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara na William Samoei Ruto, wanaenda wanamdanganya, wanamwambia wacha tukupee pesa fulani, shamba fulani, ubomoe nyumba. Wanakuweka kitanzi kwa shingo, ni kama umechukua kamba umeweka kwa shingo, umesimama kwa stuli, hakuna mtu yoyote, na stuli kateleza ikaanguka. Sasa wewe hauna option, ni ukufe. Hakuna mwenye atakufungua, utakufa. Huwezi shika kamba juu, huwezi inua stuli na mguu. Sasa wewe umebaki udai. Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, heshimu wa Kenya wenye Uhuru Kenyatta ameruli wa Kenya akijua ni wa Kenya. Wacha kuruli wa Kenya ni kama venye ulisema ukiwa ng'ambo fulani ati wa Kenya ni manyani. Kweli tumejua sisi ni manyani, unatubomolea manyumba. Tunaenda tunataka tukae kwa miti. Mr. Speaker, nikimalizia na hii mambo ya Mount Kenya, nyinyi watu wa Mount Kenya bado mjalia na bado Uhuru Ruto hajamalizana na nyinyi. Uhuru aliwaambia mkafikiria mnampanishi kupigia Ruto kura, mkasema ya kwamba mzoe kitandawili achukue Uhuru Kenyatta mlevi waende walale. Saa hii Raila amepumzika kwake, Uhuru ako Germany na bibi yake anakulana huko mzuri sana, ana stress ati atakuwa anakula bibi saa kidogo madisi hayo amefika. Saa hii Uhuru amebeba bibi yake mrembo sana, wanakaa kule Germany, inaingia mzuri sana na familia yake yote. Na mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, we kula huyo mama sana, mkule kabisa, kuwa na raha kumkula na usiogope, hiyo ni mali yako, na ukae huko Germany kabisa, usirudi hapa Kenya, kwa sababu huyu mtu alikudharau. Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya, Ruto alisema kwa media live, ana shida na Mjaluo, ana shida na Mluya, ana shida na Mkamba, ako na shida na Mkikuyu, na ndio hiyo amepata. Kutaneni na hiyo chuma na iwakule kabisa. Mlidharau kiongozi wenu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi mtetea kwa hii bunge.
Kila mtu ajipange. Mr. Speaker, miaka 60 imeisha, ndio tumeona Wakikuyu wamesambaratika. Nani ameleta hii mgawanyiko? Ni William Samoei Ruto. Kwa kufanya nini? Kuweka huko Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah. Saa hii Ndindi Nyoro hawaongei mambo ya mafuta. Kimani Ichung'wah haongei mambo ya mafuta. Juzi mmewaona pale sasa wameacha mambo ya mafuta, wanaongea mambo ya NHIF. NHIF inasaidia nini mtu? Utaenda hata magonjwa ukiwa na njaa, magonjwa inaingia. Ruto atupee chakula, magonjwa isonge mbali. Hii tabia kutuambia NHIF 300 300, kwa sababu Ruto anajua hiyo nyumba iko na pesa mingi, anataka kuiba. So nikisummarize, Mr. Speaker, nataka niambie government hii kampuni venye mnatufanya amujui. Ruto, nataka nikuambie, aujui president mwenye anakuja ataingia hapo na yeye atakufanya namna gani. Hiyo ndio kitu ujue, ujue, jua hiyo kitu, jua hiyo kitu. President mwenye anakuja ujue atakutreat namna gani. Venye umetreat Uhuru Kenyatta ukakula kondoo zake, hata kuku zako zitakuliwa. Hiyo tusipembelezane na tusidanganyane na uzoee hiyo, kwa sababu umetreat Uhuru vibaya vibaya, ukakula kondoo zake, ukatuma DCI kwa nyumba yake ati watoto wake wanamiliki bunduki kinyume na sheria. Former president anamiliki bunduki kinyume na sheria, kinyume na sheria, former president, former president. Alafu mworia mwingine anakuja kusema ati hata upige kelele uruke juu utarudisha. Saa hii Uhuru ako Germany na mtoto wake. Mimi nataka niambie Uhuru, Mr. Speaker, nikimalizia, hakikisha huyo mama umempea mimba ingine ili wajue bado uko na nguvu ya kupeana. So mimi nataka nishukuru wanabunge kwa majina yangu sikuwa nimesema kawaida, Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA. Na mniombee sana kwa sababu Friday naenda rehearsal. Inaitwa aje? KCPE. KCPE. Najua nyinyi mnafikiria ni mchezo. Mnafikiria hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Mimi hata nianguke mtihani bora nikuwe na hiyo certificate. IEBC nikilie. Nitakuja hapa na certificate ya MCA kwa hii bunge. Mimi ni product ya hii bunge. Thank you, Mr. Speaker.